Maliza. Haleluya. Somo ambalo Mungu ametupa katika semina hii nasema nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Kasema kwamba sadaka ya agano ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya ukumbusho, kuimarisha na kuanzisha jambo ambalo linatarajiwa kuthibitishwa. Sadaka ya agano ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya ukumbusho, kuimarisha na kuanzisha jambo ambalo linatarajiwa kuthibitishwa na Mungu. Tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 16 na kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 16 na kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Tukasema kuna malengo ambayo Mungu ametupa ambayo yanatufanya tujifunze somo hili, malengo ambayo yanatufanya tujifunze somo kama hili. Lengo la kwanza tukasema kuelewa msingi wa agano na sadaka kibibilia, kuelewa msingi wa agano na sadaka kibibilia. Lakini tukasema lengo la pili ni kujenga uhusiano imara na Mungu, kujenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Lakini pia lengo la tatu tukasema kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kujenga agano imara na Mungu kupitia sadaka, kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kujenga agano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Lengo la nne tukasema kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu, kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu kwa kupitia sadaka. Lakini lengo la tano tukasema kwa ajili ya kutofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine. Sasa hivi tumeshamaliza lengo la kwanza, tumemaliza lengo la pili na lengo la tatu, tutaingia lengo la nne ambalo Mungu ametujalia kwa nalo. Nitaenda kwa haraka haraka sana, sitatamani kuchoshe, ila majira ya jioni tutakuja kumalizia na lengo la mwisho, na hapo tutaingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu na kumtukuza Mungu. Baada ya hapo tutaona wema wa Mungu ukitusaidia ukiingia kwenye utendaji katika kile kitu ambacho utakuwa umejifunza. Yesu asifiwe. Haleluya. Lengo la nne nasema kutofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine. Maana yake kuna tofauti kati ya sadaka za kawaida na sadaka ya agano. Sadaka ya fungu la kumi inajitegemea, sadaka ya shukrani inajitegemea, ipo tofauti na sadaka ya agano. Maana yake nini? Kama unatoa sadaka ya fungu la kumi, ukiangalia utendaji wa kazi ya sadaka ya fungu la kumi ni tofauti na utendaji kazi wa sadaka ya agano. Kuna utofauti na matokeo yake huwa yapo tofauti na vita yake ni tofauti. Maana yake katika vita ya sadaka ya fungu la kumi ni tofauti na vita utakayokutana nayo kwenye vita ya sadaka ya agano. Kuna wakati ambao unaweza ukakusudia kufanya agano na Mungu. Ili uweze kufanya agano na Mungu, unahitaji moyo wa adili, moyo wa hekima, moyo wa uvumilivu na moyo wa kujitoa sawasawa, kwa sababu sadaka ya agano huwa na gharama ambayo lazima uilipe ili Mungu aimarishe agano imara na wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaoelewana, punga tu mikono yako juu. Yesu asifiwe. Sadaka zote zinaashiria upendo na utii wa mwanadamu kwa Mungu wake. Sadaka zote zinaashiria upendo na utii wa mwanadamu kwa Mungu wake. Aidha ni sadaka ya agano au sadaka ya shukrani, sadaka ya fungu la kumi, vyote vinaashiria upendo wako kwa Mungu na utii wako kwa Mungu, lakini vinakuja kutofautiana kwa vitu vichache.
Ambavyo nitakufundisha leo. Yesu asifiwe. Naamini utanielewa na utatofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine, na fungu la kumi nayo ina tofauti zake, lakini sitaweza kufundisha tofauti za vitu vyote, nitakufundisha kile ambacho tunatembea nacho. Yesu asifiwe. Sadaka ya agano kazi yake ni kuimarisha, kuanzisha jambo jipya, kumkumbusha Mungu na kuhuisha agano la kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Yesu asifiwe. Maana yake sadaka ya agano inaweza ikauisha, inaweza ikakomboa, inaweza ikarejesha vile vitu ambavyo vilipotea. Kama Mungu alikuwa amekusudia kuangamiza watu kwa namna ya tofauti, akiwa amekusudia kuangamiza watu kupitia za mvua. Kikumbuka kipindi cha Nuhu, Mungu alipoangamiza ile taifa kwa njia ya gharika ya maji, baada ya Nuhu kutoa sadaka ya agano, alipoitoa ile sadaka, Mungu akagairi mabaya juu ya wanadamu, kwa sababu kiangalia pale, baada ya Nuhu kutoa ile sadaka, Biblia inasema Mungu akagairi, akasema sitailaani tena nchi kwa sababu ya dhambi zao, sitaiangamiza tena nchi wala mwanadamu sitamwangamiza kwa sababu ya uovu wake. Nini kilichofanya Mungu agairi yale mabaya? Ni kwa sababu ya ile sadaka ambayo Nuhu aliitoa. Ili Mungu agairi mauti kwenye maisha yako, lazima utoe sadaka ambayo itamridhisha Mungu, ambayo Mungu akisikia harufu yake itamridhisha. Yamkini leo tunaweza tukawa tunakufundisha hauelewi, lakini Mungu akupe kuelewa, akupe na kutambua ya kwamba kuna umuhimu wa kutoa sadaka ya agano ili Mungu agairi mabaya ambayo shetani ameahidi kwa ajili yako au amekusudia kwenye maisha yako na watoto wako. Yamkini leo watu wanaweza wakawa wamekusudia kwamba huu mwaka hautaisha, lazima uangamie au uzikwe. Nataka nikwambie, sadaka yako inabadilisha ile mauti iliyoandikwa kwa ajili yako na kutamka uzima kwako. Katika jina la Yesu ninakuombea yale yote yaliyotamkwa mabaya kwa ajili yako, sadaka zako zikabadilishe yakawe mema katika jina la Yesu. Yale yote mabaya ambayo yamekusudiwa kwa ajili ya watoto wako, sadaka zako ambazo unaendelea kuzitoa hapa zikafanye agano imara, agano la uzima kwa watoto wako katika jina la Yesu. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maana yake ni wale watu ambao wamefanya agano na Mungu aliye hai, agano imara pamoja na Mungu kwa njia ya dhabihu. Maana yake kwa njia ya sadaka, kwa njia ya kutoa vitu walivyonavyo. Sikiliza, mahali pengine unaweza ukafundishwa kwa habari ya utoaji, lakini usifundishwe faida za utoaji. Katika kutoa kuna faida ambayo unaipata zaidi ya ile ya mwanzo. Pale unapotoa kile ambacho Mungu amekubariki kwa wakati huo, unatengeneza njia ya kubarikiwa zaidi ya vile ulivyo navyo. Kama ulikuwa unapata kipato cha chini, Mungu anakuongeza vipato zaidi na zaidi. Na kuonyesha vitu ambavyo vinafunguliwa kupitia sadaka ya agano. Yesu asifiwe. Haleluya. Tofauti kati ya sadaka ya agano na sadaka zingine. Tofauti kati ya sadaka ya agano na sadaka zingine. Sadaka ya agano ina gharama kuliko sadaka zingine zote. Yesu asifiwe. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Sadaka ya agano ina gharama kuliko sadaka zingine. Ndani yake kuna maumivu. Unaweza ukaanza kulalamika kwamba kwa nini nitoe hii? Kwa nini iwe hivi? Angalia, huambatana na uchungu ndani, maswali mengi ndani kwamba kwa nini nitoe hii sadaka? Shetani ana kawaida ya kuachilia uchungu pale unapodhamiria kutoa hiyo sadaka ya eneo, kwa sababu anajua utakapoitoa sadaka hiyo atapambana kwa ajili ya kukuzuia usitoe hiyo sadaka, kwa sababu anajua ukiwa na agano imara na Mungu hataweza kukushambulia. Kwa hiyo kitu cha kwanza Anachokiachilia ndani yako, anaachilia uchungu, anaachilia maumivu ya moyo kwamba nitakapoitoa sadaka hii naweza nikafilisika, naweza nikakosa kitu cha kula ndani, naweza nikakosa fahari kwenye nyumba yangu. Nataka nikwambie, wale wanaomtolea Mungu hawajawahi kuwa maskini, na yule aliyefanya agano na Mungu hajawahi kuwa wa kawaida. Vivyo hivyo fungu la kumi nalo unapotoa, lazima ndani yako kuna vitu utaanza kuvisikia mchungaji akikwambia kwamba utoe fungu la kumi kutoka kwenye kila zao ulilovuna. Utaanza kujiuliza, yaani nianze kutoa maharage nitoe fungu la kumi, mahindi nitoe fungu la kumi, alizeti nitoe. Unaanza kuona kama unajifilisi. Hapana, haujifilisi. Unachokifanya unawekeza kwa Bwana. Wakati ukifika utavuna, pale usipozimia moyo. Wakati ukifika Mungu atakuinua, kwa sababu anachokiangalia ni moyo wako wa adili, moyo wa upendo uliopo ndani yako, moyo wa kutoa uliopo ndani yako, na kupitia huo moyo anafanya agano imara na wewe, ambalo hilo agano linaondoa mapooza yote ambayo shetani amekusudia yawepo kwenye maisha yako. Yamkini matunutu na madumadu wapo wanakula, wapo wevi ambao wanaiba, lakini agano la Mungu linayaondoa hayo yote kwenye maisha yako. Yamkini kuna magonjwa ambayo yamewekwa juu yako kwa sababu ya sadaka, yanaondolewa hata bila kwenda hospitali. Nataka nikwambie, wana wa Mungu wanaomtumikia Bwana, wanaomtolea Bwana hawajawahi kuangamia kwa sababu ya magonjwa yaliyotupwa na wachawi kwenye maisha yao, bali wanakuwa hai kwa sababu yupo Mungu anaishi ndani yao. Rikatara wakati sikia, sadaka ya agano ina gharama, huambatana na uchungu na maswali mengi yasiyo na majibu kibinadamu. Kibinadamu unaweza kujiuliza maswali, kwa nini nitoe sadaka ya namna hii? Kwa nini nifanye sadaka ya namna hii? Unajiuliza maswali ambayo hauna majibu. Kuna wakati ambao nilifika mahali Mungu akaniambia inabidi unitumikie. Nikaanza kuangalia kwa habari ya gharama za huduma. Gharama ya huduma ni kubwa sana kuliko gharama ya kazi yeyote ile. Nikiangalia gharama ya masomo yako unayolipa ni ndogo kuliko gharama ya huduma ambayo unatakiwa kuifanya. Nikiangalia hivyo, bado Mungu akaniambia, pamoja na hivyo vyote usiogope gharama, nenda mbele yangu kwa sababu nimekupa kunitumikia, nitakufanya unitumikie bila uchungu. Nikasema ndio Bwana, niko tayari. Niliposema ndio Bwana, niko tayari, baada ya hapo Mungu akaanza kufanya agano na mimi ndani yangu, akafanya agano imara na mimi. Ndio maana niko hapa kwa sababu ya agano la Bwana. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akakufikishe mahali ambapo wengine hawajawahi kufika kwa sababu ya agano. Mungu akakupe kufanikiwa zaidi ya wengine waliofanikiwa kwa sababu ya agano. Yamkini hapo kijijini kwenu kuna watu ambao wamefanikiwa, kuna watu ambao wamepiga hatua kwenye uchumi wao, lakini mtolee Bwana ukimwambia ya kwamba ninakutolea sadaka hii, ninataka nifanikiwe zaidi ya watu fulani. Unajua shida ya wanadamu tuliopo sasa, mtu akifanikiwa haupambani kufanikiwa kama yeye, unapambana naye kimwili ili yeye aanguke, wewe ndio uonekane upo. Tusikiliza, mwombee huyo mtu aliyefanikiwa kuliko wewe, aendelee kuimarika kwenye huo uchumi, ili uendelee kujifunza kwake na wewe ufanikiwe, na zaidi yake pia Mungu atakupa kufanikiwa. Nataka nikwambie, hakuna jambo ambalo linaweza likasimama mbele za Bwana likakutetemesha wewe, ikiwa umesimama kwa uaminifu na kwa upendo, kuwaombea wengine na kujitoa mbele za Mungu kwa uaminifu. Sana alikuwa ni mtoto ambaye anapendwa sana katika uzao wa Ibrahimu. Maana yake hakukuwa na mdogo wake na Isaka, hakukuwa na uzao mwingine ambao waliutarajia, kwa sababu siku za kuzaa kwa Sara zilikuwa zimekwisha kufika au zimefika ukomo. Lakini Mungu akamwambia, nenda ukanitolee sadaka huyu mtoto wako wa pekee, kamtoe kuwa sadaka ya kuteketeza.
Biblia inasema Ibrahimu hakusita, hakujiuliza maswali. Sikiliza, leo hii wakuambie mtoe mtoto wako sadaka, lazima utaanza kujiuliza maswali, lazima kuna uchungu utausikia, na bahati mbaya sana iwe ni mtoto wako wa pekee ambaye yuko mmoja kwenye hiyo familia ya kwako, alafu Mungu akwambie mtoe sadaka, kuna uchungu utaanza kusikia. Mimi huwaga najiuliza kwamba Ibrahimu alijisikiaje baada ya Mungu kumwambia amtoe Isaka kuwa sadaka ya kuteketeza, kamchinje yeye kama yeye, tena baba mzazi akamchinje mtoto wake. Mimi huwaga najiuliza ule uchungu ambao alikuwa anausikia Ibrahimu ulikuwa ni uchungu wa namna gani? Kama wewe angekuwa ni mtoto wako, Mungu akakwambia mtoe sadaka, nafikiri unaelewa kwamba ni uchungu wa namna gani utakaosikia. Leo hii hata mtoto wako akifa leo, kuna uchungu unausikiaga. Sasa Ibrahimu, ule uchungu ambao unausikiaga mtoto wako akiondoka duniani, ule uchungu ni zaidi, ule uchungu wa Ibrahimu ni zaidi. Yamkini alijiuliza maswali, nitamuue mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa na niliyemsubiri kwa muda mrefu, lakini hakupata majibu, pamoja na maswali yote aliyojiuliza. Yamkini na wewe kuna maswali ambayo unajiulizaga ya kwamba itawezekana vipi kuinuka leo, itawezekana vipi kupiga hatua, nitawezaje kujenga, wakati wewe unahitajika kutoa sadaka. Mtu wa Mungu, usiogope kutoa, usiogope kumletea Bwana, kwa sababu utakapotoa unafungua malango ya kufanikiwa kwako, unafungua malango ya watu sahihi kuja kwenye maisha yako. Leo hii unafanya kazi mahali au unafanya biashara pamoja na watu ambao kimsingi ukiangalia ni watu ambao hawakusapoti kwa chochote, hawakutii moyo kwa namna yoyote, hawakupi mawazo ya namna yoyote. Kwa sababu nini? Bado umejifungia mahali, umejizuilia baraka zako kwa sababu hautoi. Angalia, wakati Ibrahimu anapanda katika ule mlima, Biblia inasema alikuwa na vijakazi wake wawili ambao waliambatana pamoja naye. Walipofika kileo chini ya mlima, akawaambia, naomba mtusubirie hapa, mimi na mwanangu tutapanda pale mlimani ili tukaabudu pale, tukatoe na sadaka pale. Biblia inasema wale watu wawili wakabaki pale, na Ibrahimu na Isaka wakawa wanapanda mlima. Hebu jiulize swali, mtoto wako anakuuliza, baba, unaenda kutoa sadaka mimi au kuna namna gani? Unaenda kutoa nini kule? Tuna kuni, tuna kisu, tuna moto, ni kitu gani tunaenda kuchinja kule? Isaka akawa anamuuliza baba yake, kwa sababu Isaka alikuwa na wasiwasi sana, ndio maana alimuuliza. Isaka akasema, mbona hatuna mwanakondoo, hatuna chochote, inakuwaje? Alafu tuna moto, tuna kisu, tuna kuni, maanake tunaenda kutoa sadaka huko. Ni nani anaenda kutolewa sadaka? Alianza kujiuliza maswali ya namna hiyo. Ndio maana akamuuliza baba yake, akasema, baba, hatuna mwanakondoo, lakini tuna kuni, tuna kisu, tuna moto, ni kitu gani tunaenda kutoa pale mlimani? Ibrahimu akamwambia mtoto wake akasema, Bwana atajipatia mwanakondoo. Nataka nikwambie, familia kumtolea Mungu sadaka, atakufanyia mahali pazuri, atakufanyia biashara nzuri, atakuletea wateja wazuri ambao watakusapoti na ambao watanunua bidhaa zako, ambao watanunua mazao yako. Leo hii unauza mazao yako kwa bei ya chini, kwa sababu kuna wakati ambao shetani anaachilia roho ya kutokutulia, roho ya kutokuwa mvumilivu, ili kusubiri wakati ambao bei zitakuwa juu ili uuze kwa bei nzuri. Au ndio tunutu ambao wanakula kukosa uvumilivu, kukosa subira. Leo hii umevuna, unauza leo leo. Nataka nikwambie, hiyo ni roho ambayo inakula vitu vyako, na wakati mwingine ukivuna leo, kesho unapata magonjwa. Nini? Ni tunutu. Bwana atakufanyia mlango wa kuvuka katika jina la Yesu. Vumilia sadaka yako kuanzia leo. Kama kuna tunutu na madumadu wanaokula, iwe ni magonjwa, iwe ni adha yoyote, Mungu akaiondoa katika jina la Yesu. Rikatarabakashiri. Sikia, Biblia inasema ukiendelea mstari wa 9 na kuendelea, utakuta kwamba Mungu Ibrahimu alipokusudia kumchinja kwa mtoto wake, Biblia inasema alimfunga kamba, akamfunga vizuri, afu akamweka kwenye ile madhabahu. Wakati anaenda kuchinja, Mungu akamwambia, hapana Ibrahimu, Ona namna unavyonipenda, namna unavyonitumikia. Geuka nyuma yako, gusa mwana-kondoo, utoe huyo mtoe sadaka. Maana yake nini? Ili Mungu akubariki, anahitaji kuona moyo wa utii ndani yako, anahitaji kuona moyo wa upendo ndani yako. Usipuuzie maagizo ambayo unapewa ukiwa hapa madhabahuni, usipuuzie maelekezo unayopewa ukiwa hapa madhabahuni, kwa sababu siku utakayopuuzia ndio siku hiyo malango yako ya mafanikio yatafungwa milele na hautaona Mungu tena. Kila siku utalia, kila siku utakuwa na masimanzi yasiyofaa, yasiyo na maana ndani yako. Leo hii unanisikiliza nafundisha, unasema kaka kijana kametoka wapi? Ni kweli ulipoambiwa kwamba kuna mtumishi atakuja kufundisha semina, ulifikiri ni bonge la baba lina mwili halafu ni mrefu au ni pande la baba. Uliwaza hivyo kwenye kichwa chako, uliwaza hivyo. Mimi kadri ya kaka niliko nako na kimo hiki nilicho nacho na umri nilionao, Mungu ameniita kwa ajili yako na kwa ajili ya ulimwengu. Nimekuja kukupa habari njema ya kwamba yupo Yesu anayetuvusha. Usifikiri labda nimetoka kwenye familia ya kichungaji au familia ya matajiri au familia ambayo inajiweza sana. Nimetoka kwenye familia ya chini yamkini hata kuliko wewe. Kwa sababu hiyo niko hapa ninashuhudia matendo makuu ya Bwana. Yeye aliyenifikisha hapa, yeye atakuvusha zaidi katika jina la Yesu. Yeye aliponipa nafasi ya kuwa hivi nilivyo, akakupe nafasi kubwa zaidi ya hii niliyonayo, akawape watoto wako kibali kikubwa zaidi ya hiki nilicho nacho katika jina la Yesu. Yamkini unafanya uovu, unatenda dhambi mpaka umejikatia tamaa, unasema mimi sio mwana wa Mungu. Ndipo sisi tuliofanya dhambi na bado akatuokoa kutoka kwenye dhambi, akatuweka huru. Ndio maana tunasimama madhabahuni. Ndipo sisi ambao watu wengine walitukataa, hata wazazi wengine wakatutenga, lakini Bwana alisimama na sisi. Ndio maana tuko hapa tunazinena siri za Bwana. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Haijalishi kuna watu ambao wamekutenga kwa namna gani, haijalishi ni dhambi, haijalishi nini, Bwana nakuombea katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako, ukavuke katika mambo yote, na neema ya Bwana ikawe juu yako. Tofauti ya pili, sadaka ya agano matokeo yake yanagusa vizazi na vizazi. Sadaka ya agano itagusa moyo wako peke yako. Yesu asifiwe. Lakini sadaka ya agano pamoja na sadaka ya fungu la kumi hugusa vizazi na vizazi. Yesu asifiwe. Hugusa vizazi na vizazi. Maana yake ukitoa wewe leo sadaka ya agano, Mungu atalikumbuka agano kwa ajili yako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wa watoto wako, na juu ya watoto wa watoto waliotoka kwa watoto wako. Yesu asifiwe. Mpaka vitukuu na vitukuu, Mungu atalikumbuka ile agano. Fikiria wakati wana wa Israeli wanapita kwenye shida, wakati wanapita kwenye adha, wakiwa Misri, kwenye nchi ya utumwa, wakati wanapita kwenye yale mateso, Mungu alikumbuka agano alilofanya na Ibrahimu. Alipokumbuka lile agano, ndipo akamtokea Musa akamwambia, nimelikumbuka agano langu nililoweka pamoja na Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Ninataka niwatoe hawa watu kutoka kwenye utumwa. Maana yake ni Ibrahimu alikuwa ameshakufa tayari, Isaka alikuwa ameshakufa tayari, Yakobo alikuwa amekwisha kufa tayari. Kipindi cha Musa ndipo Mungu akawa analikumbuka lile agano. Hebu hesabu ni vizazi vingapi vimepita mpaka kufika kipindi cha kina Musa. Maana yake ni agano ambalo Mungu aliliweka pamoja na Ibrahimu, analikumbuka milele. Hakuna mtu anayeweza akaliondoa hilo agano, Mungu akiliweka imara pamoja na wewe. Ukiweka agano na Mungu siku ya leo, ukiweka agano na Mungu kwa sadaka, hata watoto wa kwako watakuja kutembea kwenye zile zile baraka zinazotokana na lile agano ambalo Mungu ameliweka pamoja na wewe. Oh, katika jina la Yesu, hilo agano likawa imara pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Koshataya Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura hiyo hiyo ya 22, 22 mstari wa 15. Mwanzo 22 mstari wa 15. Bwana akamwambia hivi, 15 anasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Fikiria, Mungu anajiapisha, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Maana yake kitu ambacho kinamfanya Mungu aape kwa ajili yako ya kwamba hautakufa bali utaishi, ya kwamba utakuwa mzima wala hautateswa na magonjwa. Kinachomfanya Mungu aape haya mambo yote ni kwa sababu ya agano, sadaka ya agano. Yesu asifiwe. Sio kama ninaeleweka. Malaika Bwana akamwambia Ibrahimu, akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Maana yake hautabarikiwa tu kwenye uchumi peke yake, katika uzao wa wanyama wako, katika uzao wa familia ya kwako, Mungu atakuzidisha. Tunapozungumza kwa habari ya uzao kiroho, tunazungumza kwa habari ya uzao wa biashara ya kwako, uzao katika tumbo lako, uzao katika viungo vyako, uzao katika kazi unayoifanya, uzao katika kazi ya ukulima unayoifanya leo. Tunazungumza uzao katika maeneo yote. Hatuzungumzi uzao kwa namna ya tumbo, kuwazaa watoto waliobarikiwa au kuwazaa watoto watumishi, bali katika kuzaa matunda ambayo yana baraka ndani yake, ambayo hayo ukiyatumia kuwabariki wengine, wale waliopo chini, Mungu anawainua kwa sababu ya vile ulivyowabariki kutoka kwenye vile vitu ambavyo Mungu amekupa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Anaendelea kusema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Wangapi tulishawahi kuzihesabu nyota za mbinguni tukazimaliza? Ulishawahi kuzihesabu zile nyota ukamaliza? Haleluya. Hebu fikiria, Mungu anakubariki kama nyota za mbinguni, utajiri, unamiliki utajiri kama nyota za mbinguni. Wewe si milionea? Katika jina la Yesu, kwenye uzao wako wakatokea mabilionea katika jina la Yesu, wakatokea watu waliobarikiwa katika jina la Yesu. Sikiliza, ukiwa unasema itawezekana vipi? Inawezekana katika mambo yote, inawezekana kwake yeye aaminie. Kila jambo ukiamini kwamba linawezekana, linawezekana. Shida ya wanadamu wa leo, ukimwambia hili linawezekana, anachokiangalia anaanza kuangalia maisha yake ya nyuma, ndugu zangu, anaanza kuangalia historia ya nyuma, watu walivyoishi. Sikiliza, hata kama historia ya nyuma, maisha ya familia ya kwako yalikuwa mabaya, usijiambie kwamba na mimi nitaishi hivyo. Jiambie ya kwamba mimi sitaishi kama wao, mimi nitaishi tofauti na wao. Kama wao wanaishi kwenye umaskini, jiambie nafsi yako kwamba mimi sitakuwa maskini, bali nitakuwa tajiri, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Kama kuna watu ambao waliishi kwenye magonjwa wakateseka nayo magonjwa mpaka wakafa, jiambie nafsi yako ya kwamba magonjwa haya hayatanitawala wala hayataniondoa duniani. Atakaye kuondoa duniani ni Mungu peke yake. Kiwe ni kisukari, hakitatawala maisha yako katika jina la Yesu. Iwe ni ukimwi umepata eza kwa kuzaliwa au kwa kuupata kutokana na tabia zako, inawezekana kupona tena katika jina la Yesu, kwa sababu yupo Mungu aliyeyamaliza yote msalabani. Nataka nikwambie, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna ambalo Mungu anashindwa. Leo hii ukienda hospitali wakizungumza kwa habari ya magonjwa kama kansa, kisukari, Wakizungumza kwa habari ya ukimwi wanasema haiwezekani kupona. Oh, mimi nasemaga katika jina la Yesu, hakuna jambo la kushinda Bwana. Kwa maana hiyo, hata niuwe ugonjwa wa namna gani, bado nitakuwa salama na nitakuwa mzima mpaka siku ambayo Mungu atasema, mwanangu, yatosha duniani, njoo upumzike. Sio magonjwa ya ovyo ovyo ambayo yametoka kusema ya kuondoa duniani. Usikubali, maana yake katika kukubariki atakubariki katika kuzaa kwako. Mungu atakubariki, hakuna ugonjwa ambao utaiondoa familia yako huko hapa duniani. Sio kama umenielewa. Yamkini mimi unachofundisha kimekuwa kigumu kwako. Yamkini shetani anachokitafuta ni familia. Kwenye familia akishakuwepo baba ambaye hana imani, mama ambaye hana imani, sio mwombaji, sio mtoaji, shetani anakamatilia hiyo familia, anapanda vya kwake ambavyo anatarajia baadaye avune. Sasa jitahidi sana kujiwekeza kwa Mungu, wewe na familia yako. Jitahidi sana kujiwekeza kwa Mungu. Mwambie Bwana, nafikiri leo kwa wale ambao ndio wanapokelewa, sijui leo ndio wale ambao wanayebatizwa leo, jiwekeze hapo kwenye hii madhabahu. Mwambie Mungu, mimi nimekuwa mwana wa hii madhabahu. Kuanzia leo mateso yote ni mwisho. Ninajitoa kuwa sadaka kwenye hii madhabahu. Ninafanya agano na wewe kwenye hii madhabahu. Sitatetemeshwa na imani za watu wengine. Sikiliza, watu wengi sasa hivi wanahitaji maisha rahisi, ndio maana wanatafuta manabii na mitume wa kuwatabiria kwa habari ya maisha yao. Mimi nakutabiria katika jina la Yesu, hautaweza kwenda bila kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Yesu asifiwe. Yaani ukiwatafuta akina Mwamposa utawatafuta sana na bado shetani atakukamata vile vile. Utawatafuta hao wengine wanaotumia maji na mafuta, utawatafuta, lakini hautapiga hatua, mwisho wake ni mauti. Yesu asifiwe. Hapa wachungaji wetu wa makanisa haya, kuna wakati nikaanza kusikia habari zao, wanasema kwamba wachungaji wa makanisa haya ya CCT sio wa kiroho. Nikawaambia katika jina la Yesu, hawa wanaonilea mimi ambao wamenifikisha hapa, hawa ni wa kiroho kuliko wao. Nataka nikwambie, usiwaangalie hawa wachungaji ukawadharau, wamebeba hatima zetu. Ndio maana ukiona mimi ninasimama hapa ni kwa sababu ya wachungaji kama hao wanaonifundisha, wanaonielekeza, wanaonilea. Ndio maana niko hapa. Kwa maana hiyo, kama nina upako wa kusimama mbele yako, hata kwako inawezekana. Hata wale ambao wanategemea wale manabii, wale hawana uwezo wa kujitegemea kama wao, hawana uwezo wa kusimama kama mimi, kwa sababu wanawategemea wengine. Hawa wachungaji wanatufundisha kujitegemea kiroho, hao ukajitegemea kiroho katika jina la Yesu. Wale kule wanakwambia tu njoo nikuombee, njoo nikutabirie. Biblia inasema hivi, unabii wa kwanza unatoka ndani yako. Unabii wa kwanza upo ndani yako. Haleluya! Kwa hiyo unabii, ukitaka kuona ukamilifu wa unabii, jikamilie wewe kwanza. Agano inamkumbusha Mungu ahadi yake juu ya mwanadamu au Mkristo. Sadaka ya agano inamkumbusha Mungu ahadi yake juu ya mwanadamu au Mkristo. Kitabu cha Mwanzo 8:21, huu mstari tu mmoja. Mwanzo 8:21. Mwanzo 8:21. Mwanzo 8:21. Bwana akasikia harufu. Hebu sema tu kwa imani, Bwana akasikia harufu.
Bwana.
Sema kwa sauti, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Rudia tena, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, sema kwa imani, Bwana akasema, sitailaani nchi tena kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kilichomfanya Mungu akaidi kuilaani nchi ni kwa sababu ya sadaka ya agano ya akasema, sitailaani nchi tena kwa Sababu mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote toka ujana wake. Wale watu wanaokuzunguka mawazo yao kwako ni mabaya siku zote. Wale watu unaokula nao, unaocheka nao, mawazo yao juu ya maisha yako ni mabaya siku zote. Yamkini unaweza ukawa unawaangalia, unaona ni watu wa maana sana kwako kwenye maisha yako, ni watu ambao wanakusapoti kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli wanakuchekea, lakini moyoni mwao haujajua siri iliyopo ndani yao. Lakini wakati Mungu anamwambia Nuhu au anazungumza maneno haya, alikuwa anazungumza kwa habari ya kuangamiza nchi pamoja na mwanadamu na kila kilicho hai. Kwa sababu hiyo aliangalia namna ambavyo Nuhu amejitoa kwa ajili ya kuweka agano na Mungu ili kuvifanya vitu vingine vyote viwe hai. Na baada ya Mungu kuweka agano pamoja na Nuhu, ukiendelea huko mbele utakuta Mungu anamwambia Nuhu na wale watoto wake ya kwamba zaeni mkaongezeke. Maana yake katika agano kuna maongezeko yasiyo ya kawaida ndani yako. Katika agano kuna uimara wa vitu vingi kwenye maisha yako. Katika agano kuna kuondolewa kwa laana za watu walizozitamka juu ya maisha yako. Katika agano kuna kuhuishwa kwa roho ya kwako ambayo shetani atakuwa ameifunga kwa namna yoyote, aidha kwa sadaka za kafara au kwa sadaka zozote. Nataka nikwambie ya kwamba mtu wa Mungu, pale ambapo Mungu anaisikia harufu ya sadaka yako, hata kama watu walikutamkia maneno mabaya, yale maneno yanafutwa kwa sadaka. Kama wazazi wako walikwambia wewe mtoto ni mjinga, kwa sadaka yako ule ujinga unaondolewa. Kama wewe umekuwa na tabia ya kuwatamkia watoto wako ya kwamba hawa ni wapumbavu, aidha unawaambia wewe ni mbwa, jitahidi kutoa hivyo unavyojenga msingi wa adui kwenye maisha yako na watoto wako. Kwa hiyo kwenye maisha yako jitahidi sana kuwa kama Nuhu alivyopewa maelekezo ya kutoa ile sadaka, akakubali kuitoa ile sadaka. Alipoitoa sadaka, Biblia inasema Mungu akagairi mabaya juu ya nchi na juu ya kila kitu chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema hataangamiza wanyama, hataangamiza ndege, hataangamiza chochote katika ulimwengu, kwa sababu alisikia harufu nzuri ya sadaka aliyoitoa. Katika jina la Yesu, Mungu akayaondoe mabaya yote yaliyoambatanishwa na maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akakuondolee mabaya na magonjwa yote ya giza yaliyoambatanishwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akakufanye kuwa mshindi katikati ya walioshindwa, ukafanyike baraka kwa wengine. Mungu akakupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Sio watu ambao wanasema ya kwamba hatutakuwa wa kawaida, hatutakuwa wa chini, bali tutakuwa wa juu. Sio ni watu wanaosema na agano lake likawa imara juu yako. Karabakoshiteri siteri terabakoshinderabasi. Sikia tofauti ya nne, tamalizia tu hizi tofauti chache zilizosalia, zingine zitakazosalia nitakusomea. Yesu asifiwe. Tofauti ya nne inasababisha Mungu kushuka. Tofauti ya nne, sadaka ya agano inasababisha Mungu kushuka na kujibu maombi ya mtu kwa wakati. Sadaka ya agano inasababisha Mungu kushuka na kujibu maombi ya mtu kwa wakati. Maana yake nini? Unaweza ukatoa shukrani leo, unaweza ukatoa sadaka ya shukrani. Mungu atasema nimeipokea sadaka ya shukrani. Kinachomfanya Mungu ashuke haraka kwenye maisha yako, lakini mimi nikupe hii kodi ambayo utembee nayo. Unapotoa sadaka ya shukrani, pia jitahidi kutamka maneno ya agano kwenye hiyo sadaka. Yesu asifiwe. Tamka agano. Maanake pamoja na kwamba unamshukuru Mungu, lakini unaweka agano na Mungu, itakusaidia sana. Sio tu lazima kila siku useme sadaka.
Hii ni kwa ajili ya kuweka agano. Sadaka yoyote unapoitoa igeuze kuwa sadaka ya agano kwa kuitamkia maneno. Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa. Sisi wengine tumejisacrifice kwa Mungu. Tufe tuishi, kufa ni Kristo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Tukifa ndani ya Kristo tuna heri. Sisi tukionekana ni maskini kwa sababu tunamtumikia Mungu tuna heri. Ila ninachomwomba Mungu tu, tusiwe kama Lazaro. Yesu asifiwe. Tusiwe kama Lazaro. Lazaro aliishi maisha ya taabu duniani, baada amefika mbinguni, yule tajiri anahitaji kumtumikisha. Mimi sitaki tuwe kama Lazaro. Tukiwa duniani tumiliki na kutawala. Kama hatutafanikiwa vile tunavyohitaji, tusiwe tu watumwa kama Lazaro. Yesu asifiwe. Hautakuwa mtumwa na watoto wako katika jina la Yesu. Watoto wako hawatawatumikia watu, bali watatumikiwa na watu wengine katika jina la Yesu, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu ambao tumefanyika kuwa wana wa pendo la ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo, kama sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, hivyo najua prince na princess, ndio wale prince, maana yake mtoto wa ufalme wa kiume, princess maana yake mtoto wa kike wa mfalme. Wale watu wanavyoishi yale maisha wanapokuwepo kwenye ule ufalme ni tofauti na wana wengine ambao sio wana wa kwenye ule ufalme. Wale watu wanawekewa wafanyakazi ambao wanawafulia, wanawapikia deki ndani, wanawafanyia kila kitu, wao wamekaa kama wafalme. Naona. Kwa hiyo na sisi duniani tutakuwa kama wana wa ufalme katika jina la Yesu. Tutamiliki kama wana wa ufalme. Kama ni watu wa kuajiriwa, sisi tutawaajiri watu wengine kuliko sisi kuajiriwa kwao katika jina la Yesu. Kama ni kuagiza, hatutaagizwa sisi, bali tutawaagiza watu wakatekeleze majukumu ya kwetu. Pamoja na kwamba mtoto wako anasoma leo, mwambie Mungu, huyu mtoto anasoma, ninaomba umfungulie mlango wa kutawala na kumiliki, badala ya kuachiliwa akawaachili watu yeye. Shida ya Watanzania wanaamini katika kuachiliwa kuliko kuajiri watu. Wewe unaamini kwamba mtoto wangu akisoma akimaliza lazima aajiriwe. Hakuna hicho kitu. Na mimi nimwambia Mungu, mimi kuajiriwa sio lazima. Utakavyotaka niishi ni wewe. Ninachotaka ni kuajiri watu, na itakuwa hivyo. Na kwenye maisha yako usiweke mentality kwamba mtoto wangu akisoma natarajia aajiriwe serikalini au kwenye kampuni. Tarajia kwamba hata kama ataajiriwa sio mbaya, sisemi ni vibaya, kwa sababu unapoajiriwa kwanza unakuwa mtumwa, unakuwa kama mtumwa kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo taasisi, unakuwa kama mtumwa. Kwa hiyo weka mentality kwamba ninaitoa sadaka hii, ninaweka agano na Mungu kwa ajili ya mtoto wangu wa kike au mtoto wangu wa kiume, kwamba atakapomaliza masomo Mungu amfungulie mlango wa kuanzisha biashara ambayo itamfanya awaajiri watu ambao watakuwa wanamfanyia kazi zake. Usiweke akilini kwamba lazima aajiriwe. Sio vibaya kuajiriwa, lakini kuajiriwa kunatengeneza hali ya utumwa ndani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ili taifa letu liinuke, lazima wawepo watu wengi ambao wanaweza kuwaajiri watu. Na wewe mwanafunzi unayesoma, usisome kwa sababu unahitaji kuajiriwa, soma kwa sababu unahitaji kuwaajiri watu. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Tupo kwenye tofauti ya nne, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo haraka na kwa wakati anahitaji sadaka. Fikiria, wakati Sulemani yupo Gibeoni akatoa sadaka, hapo hapo Mungu akaanza kuzungumza naye, akamwambia omba lolote utakalo ili nikupe. Alipomwambia hayo, kiendelea ule mstari wa 6 hadi kushuka chini, unakuta Suleimani anaanza kujieleza. Mungu amemwambia omba lolote utakalo, akaanza kujieleza. Ndio shida ya wanadamu tulivyo. Mungu amekwambia sema unachokitaka nikupe. Akaanza kusema, Mungu umenifanya niwe mfalme kwenye taifa hili, umenifanya niwe hivi, umenifanya niwe tajiri, umenifanya niwe nani. Lakini mwishoni ndo anakuja kumwambia Mungu anataka nini. Sikiliza, usiwe na maneno mengi. Mungu anapokuambia fanya jambo hapa, usiwe na maneno mengi. Kuna wakati Mungu anatuvumilia sana, anahitaji utamke neno moja tu. Daudi alisema hivi, neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Taka neno moja kwa Bwana, maneno mengi ya nini? Suleimani ni kwa sababu tu alikuwa anampenda Mungu, ndio maana Mungu alimvumilia. Na sisi ni kwa sababu ya neema tu ya Kristo, ndio maana Mungu anatuvumilia. Suleimani alijieleza sana, mwisho ndio hapa akamwambia Mungu, ninahitaji moyo wa akili ili nijue namna ya kuwahukumu hawa watu walionipa. Akamwambia nipe moyo wa hekima. Kwa hiyo unahitaji kusema neno moja tu kwa kuambatanisha na sadaka, na Mungu atatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo sadaka ya agano, tunamwangalia Sulemani alipotoa tu ile sadaka, akachinja ile sadaka kwenye ile madhabahu, Mungu akatokea hapo hapo. Kwa hiyo sadaka ya agano ina kawaida ya kumfanya Mungu atokee kwa wakati kwenye maisha yako, akujibu kwa wakati. Ukitoa sadaka ya fungu la kumi, unamfanya Mungu atokee kwenye biashara yako kwa wakati sahihi, wala hatachelewa. Unamfanya Mungu atokee kwa wakati kwenye familia ya kwako, atokee kwa wakati kwenye afya yako. Kama kuna magonjwa yanayokutesa, ukishatoa hapa kwa imani na kwa upendo, Mungu anatokea wakati huo huo. Kama haujawahi kusikia Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yako kwa wakati huo huo, kuna namna haujafanya kwa ukamilifu na kwa uaminifu mbele zake. Kuna namna umekwama. Ukiona unalima na haupati, kuna namna umekwama, kuna namna haujafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiona haupigi hatua kwenye masomo yako, wewe ndugu yangu unayesoma, ujue ya kwamba kuna namna hujafanya vyema. Unahitajika kufanya vyema na kwa uaminifu ili Mungu atokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakuombea Mungu akatokee kwenye maisha yako. Kuanzia leo, mapepo na majini yasitawale maisha yako, hayo maagano ya giza yasitawale maisha yako. Kuanzia leo, Mungu akaliimarishe agano imara pamoja na wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka agano ili Mungu ashuke na akujibu maombi yako kwa wakati, hata kama haujui kuomba. Sasa mbona mimi sijui kuomba? Mungu haangalii kutamka maneno, anachokiangalia ni kile unachokinena ndani ya roho yako. Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unaomba hapa, unaomba, unaomba, unasikia sauti ya kuomba kweli, lakini kimsingi haujui kuomba. Yesu asifiwe. Sisemi kwamba usiombe kwa sauti, ni sawa. Unaweza usiombe kwa sauti, lakini maanisha kutoka ndani. Haleluya, haleluya. Utamaliza mwenyewe kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Utasoma kwa wakati wako na Mungu akusaidie. Tofauti ya tano. Tofauti ya tano. Sadaka ya agano inasimama kama sauti katika ulimwengu wa roho. Sadaka ya agano inasimama kama sauti katika ulimwengu wa roho. Maana yake ile sauti inakuwa inazungumza mambo yako. Sadaka ya agano inakuwa inapaza ile sauti mbele za Mungu kuhusu maisha yako na uzao wako. Ile inaenda kumwambia Mungu mambo yako. Pale ambapo utashindwa kuomba, umekata tamaa, umelazwa kitandani, umelala haujiwezi, umelala hauna nguvu, pale ndipo ile sadaka inachukua nafasi na kupaza sauti mbele za Mungu kwa ajili yako.
Umewahi kulazwa? Nafikiri umewahi kulazwa hospitali, yamkini umewahi kulazwa, lakini mimi toka nimeokoka mpaka leo sijawahi kulazwa. Japo nilipookoka 2019, 2020 niliugua, nikaanza kuiona kuzimu hii hapa, naiona kuzimu hii hapa. Kilichonisaidia ni kwamba mwezi wa 9 2019 niliweka agano, nikasema Mungu nitakutumikia hata kufa. Kwa hiyo kilichoniokoa mimi katika ile roho ya mauti iliyokuwa inatembea juu yangu 2020 ni lile agano ambalo niliweka 2019 mwezi wa 9. Nimeokoka 2019 mwezi wa 6, mwezi wa 9 nikapata kipaimara na nikaweka agano na Mungu hapo. Kwa hiyo agano ukishaliimarisha na Mungu, magonjwa yote hata yakupige kwa namna gani hayatakuondoa duniani. Mimi sikulazwa, japo kwa nilikuwa naiona kuzimu hii hapa. Na kuna mama mmoja mimi mpaka leo sijawahi kumjua. Kipindi hicho sijielewi, nimepoteza fahamu. Mjomba wangu mimi alikuwa ameshakata tamaa kabisa, amesema huyu mtoto tumeshampoteza, ameshaanza kulia. Alikuja kuniambia akasema kuna mama mmoja alikuja pale nilipokuwa nimeketi nimelala sijielewi, akaniwekea mkono akaniombea. Aliponiombea nikainuka, lakini nilivyoinuka sikumuona, ila alikuwa anaonekana na watu wengine, mimi sikumuona, lakini alikuwepo. Mimi sikumuona. Maana yake nini? Mimi sijui alikuwa ni mtu wa aina gani. Mimi nilimuona kuwa ni malaika aliyekuja na akatumwa kwa ajili yangu. Kwa nini? Lile agano ambalo niliweka na Mungu kwamba nitakutumikia, nilimkumbusha Mungu ya kwamba bado hajakutumikia huyu, bado lazima aishi. Ninaishi mpaka leo, sijawahi kuumwa tena kupelekwa hospitali toka kipindi hicho. Kwa hiyo hata kwako inawezekana ukimwamini Mungu na ukiamua kuweka agano na yeye. Haijalishi ni umri wa uzee kiasi gani. Mungu akasema nitakushibisha mema katika uzee wako, atakushibisha mambo mazuri katika uzee ulionao. Utakula mema ya ujana wako katika kipindi cha uzee. Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Mungu akupe neema ya kuvuka na kushinda katika mambo yote. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Yesu asifiwe. Nyosha tu mikono yako. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kwa baraka zako. Ee Bwana Yesu, asante kwa kunifundisha yaliyo mema. Ee Bwana Yesu, nisaidie nipate kutenda kama upendavyo, ili Bwana Yesu niimarishwe kiroho. Kuanzia leo sitateswa na mambo yote ya dunia hii. Kuanzia leo nitakuwa tofauti na watu wengine. Ee Bwana Yesu, nibariki, nibariki katika mambo yote, ili niwabariki na watu wengine. Kuanzia leo, maagano ya giza hayana nafasi, hayana nafasi. Maagano ya ukoo, maagano ya ukoo hayana nafasi juu yangu. Kuanzia leo, nitatembea kwenye neema isiyo ya kawaida. Kuanzia leo nitainuliwa kwa viwango vya juu sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, ulivyobariki wengine, nibariki mimi zaidi, ee Bwana, ili niwe baraka kwa wengine, katika jina la Yesu. Kama kuna baraka, kama kuna baraka iliyozuiliwa, ninatamka huu mwezi wa nane, huu mwezi wa nane ianze kumiminika juu yangu kama mvua, kama mvua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa palale na magumagu, palale na magumagu na tunutu. Kuanzia leo hawatakula tena mazao yangu, hawatakula tena biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mshukuru tu Mungu hapo ulipo, mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante hapo ulipo. Bwana Yesu, ninakushukuru na ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako Baba uliyempenda na kumchagua Kuwa Bwana wa tumbo lako. Bwana Yesu, pokea utukufu wako, heshima na adhamu. Bwana, kamfanyie ushuhuda, kamfanyie kicheko, ili atakapocheka acheke pamoja na wachekao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umemfundisha yale yampasayo.